Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika ndizi za kiume za nazi, ama wengine wanaziita ndizi za mkono wa tembo. Au pia unaweza ukatuambia kwenye comment section hapo chini kwenu mnazihitaji ndizi hizi. Kwa hiyo hapo niko na ndizi nimezikatakata kama hivyo. Kwa hiyo nitaweka sukari, na sukari unaweza ukaweka kiasi chako. Kama hapo nimeona sukari itakuwa nyingi, kwa hiyo nikabakisha kidogo. Kwa hiyo nimebakisha kiasi kama hicho. Msijali sana kuhusu vipimo vya mahitaji haya kwa sababu nitawekea kwenye description box ili iwe rahisi kuvifahamu vipimo hivi. Alafu utaweka tui jepesi, na kwa kiasi cha takriban ndizi tatu hivi unaweza ukatumia nazi moja ukakama tui zito na tui jepesi. Kwa hiyo hapa kwanza utaweka tui jepesi, alafu uzibandike motoni, uziache zichemke. Alafu utakoroga custard kwenye tui zito, na hii custard unaweza ukaipata kwenye supermarket, custard powder. Kwa hiyo utaweka kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha chai, alafu ukoroge vizuri. Na baada ya tui jepesi kukauka kwenye zile ndizi, utaweka tui zito ambalo kwamba umekorogea custard ndani. Alafu pia utaweka iliki. Na kama utapenda pia unaweza ukaweka vanilla. Na baada ya hapo utaziacha ndizi zako ziendelee kuchemka kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 10. Na baada hapo ndizi zako itakuwa ziko tayari. Kwa hiyo utaziepua motoni tayari kuandaliwa. Na mimi binafsi katika vyakula vya sukari ambavyo kwamba navipenda sana, basi miongoni mwavyo ni ndizi za kiume. Kwa hiyo unaweza ukatuambia hapo kwenye comment section miongoni mwa vyakula vya sukari kama matobosha, tambi za kukanga na vinginevyo, ni chakula gani ambacho kwamba unakipenda sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na pia kucomment. Na pia msisahau kuangalia video zangu ambazo kwamba zimepita na zitakazokuja. Asanteni sana na kwaherini.